Kuna faida ya kuwa na sifa njema. Fuatilia watu wenye sifa njema, wanaishi maisha mazuri, akina Nelson Mandela na watu wengine, akina Mkwawa, babu yetu mzuri Nyerere, baba wa taifa, wanaishi bado ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya sifa zao njema walizokuwa nazo. Hata wewe pia ukiwa na sifa njema utaendelea kuishi katika ulimwengu huu. Licha ya kwamba ulimwengu huu una watu wasio wazuri, lakini wale wanaodumu na kuendelea kuishi ndani ya mioyo ya watu ni wale wenye sifa njema. Naomba nikuongoze kwenye maombi haya yatakao kusaidia uwe na sifa njema ndani yako. Rudia maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimetambua umuhimu wa kuwa na sifa njema kwa maisha yangu. Naomba uingie ndani yangu, unipe sifa njema ndani yangu. Niko tayari katika jina la Yesu Kristo. Nakataa nia mbaya, nakubali wewe Bwana Yesu, nia yako iishi ndani yangu, nuru yako iangaze, niwe kama wewe. Katika jina lako Yesu nakukubali kuwa Bwana wa maisha yangu. Kuanzia leo historia yangu imebadilika. Kupitia wewe Yesu, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mimi ni mpya. Kuanzia sasa, sifa njema ni mimi, nuru njema ni mimi, chumvi ni mimi, baraka ni mimi, ustawi ni mimi, wema, kiasi, upole ni mimi. Katika jina la Yesu Kristo, shika moyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza, pokea neema juu ya neema katika maisha yako, na Mungu akupe sifa njema kila kona na kila mahali. Natangaza kusiwepo tena ugumu wa kuishi kwenye sifa njema. Mungu akubariki sana.